Iliyotangulia nilikuwa nawaelezea mambo yalitokea wakati fulani kwangu nilipoenda kumtembelea anti yangu ambaye hatuko tumeonana kwa muda mrefu. So nilimwambia nilikuwa nimetumana nitaenda siku fulani, na kwamba na nilifika kwake mwendo wa saa 4. Alipofika, she was so excited kuniona, kuwa amefurahi kuniona. Na kwa hivyo alinikaribisha kwake, kile watoto wengine ama wa bwana alikuwa ameaga. So aliponikaribisha akaniweka kwa sitting room. Na aliponiweka kwa sitting room, akadisappear into the kitchen. Huko ni kung'ang'ana na masufuria, masufuria. Mtoto wake, mtoto wa dada yake amekuja, kaniletea chai na mkate na siagi, na akaniacha, akakimbia, akatoka nje. Huko nje nasikia akiitana, Karanja, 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 shika kuku jogoo wako wapi? Shika, shika. Anaitana huko. Karanja, Karanja. So Karanja anaambia, shika kuku jogoo ako wapi? So jogoo nasikia kwa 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 kwa. All of a sudden jogoo ameshikwa na amekatwa kichwa. Mimi bado nimehangalia peke yangu sitting room for the next almost 2 hours. Niko pale nimemaliza chai na kunywa pole pole. Na after some time auntie akaja na maji ya kunawa mkono, akaniambia lunch is ready. So you can imagine nimengoja pale, akaniosha nikanawa mkono, jogoo akaletwa, ugali, mboga. Akarudi kitchen. Ako huko kitchen nikaa, labda alikuwa anaosha vyombo sijui. After some time akaja kuchukua vyombo na akaninoa mikono, akachukua vyombo. After some time bado hajakaa chini, hata hatukula na yeye, kaniletea chai round 2. Akarudi sasa, nafikiri ni kuosha vyombo. So masaa yangu bado inaenda, sasa ni karibu saa 8. So masaa imeenda, mimi ni masaa yangu ya kurudi imefika. Kamwambia auntie, sasa mimi naenda. Kaniambia ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akakimbia kwa shamba kukata miwa. Kanikatia miwa, amefunga na kamba, ameniletea. So kufungua buti, kamwambia by then niko na ka shopping kidogo ziko hapa. Miwa ikawekwa hapo. Tukamwambia auntie kwa heri. Hatukukaa chini kuongea, kumwambia, kumpatia lomon, nyumbani kukoaje, huku kukoaje. Shughuli nyingi za auntie kunifanya nifurahi, kunipikia nini. Alitaka mtoto wake, mtoto wa dada yake arudi kwao ama parish akiwa ameshiba, amefurahi. Lakini nilirudi sina furaha kwa sababu nimekula tu, tujazungumza. Does it sound familiar? Oh. Hata mara nyingi hata mapadre wanakuja kuwatembelea. What happened? Father anaachwa sitting room. Zamani zile sijui kama Gen Z hawajui, lakini zamani zile mtu alikuwa anaachiwa album, picha. Unaachiwa album kama 5 pale. Wewe unaangalia peke yako album. Sijui kama mnajua album hii. Album. Picha za mazishi, picha za ndoa, picha za mtu akiwa shule. Unajikeep busy, unazipitia mara kama 20 because you are left alone. Lakini sasa siku hizi unaachiwa ka remote. Siku hizi unaachiwa remote ya TV. Naambia hii ni remote, choose whatever you want to watch. Wewe unakaa tu pale peke yako alone. Nyumba nyingi siku hizi, what happens hata after jioni, people don't eat together. Chakula inawekwa hapo kwa meza na masahani. Kila mtu ako kwa Facebook, hii nyingine, Instagram, TikTok, all those. Ni wachache sana wana watch TV. TV ati inasemekana ni ya sisi maboomers.
Magazeti, hakuna mtu anasoma gazeti ati ni yetu sisi wajana. People don't talk. People don't converse. People, they mind their own business. MYB. MYB. Mind your own business. That is a song. Ebu imagine somo la kwanza. Abraham alikuwa pale jioni saa 8 hivi, saa 6 hapo. Anaona watu watatu wanapita. Anawasalimia. Hey, hey, habari yenu? Wanasimama. Hey, karibuni kwa nyumba. Na hawajui. Wewe unaweza simamisha mtu na hata hujui. Kwanza sisi wa Kenya kusalimia mtu. Wageni wakasimama, akawaambia karibuni. Tumeambia imeandikwa vizuri katika somo la kwanza yale mambo ambayo yalifanyika. Waliletewa maji ya kuosha miguu. Huyu akawaacha, akaita mfanyikazi, shikeni ndama aliyenona, chinjeni, leteni chapati na siagi, nyama itaiundwe vizuri. Wageni wangu wale, wageni wakala wakashiba. Na yeye hatuambii alikula, kwanza tunasikia yeye alikuwa amekaa pale, wageni kwanza washibe, wakashiba. Na tunasikia waliposhiba aliuliza swali, hey, by the way, Sarah your wife ako wapi? Na huyu akasema ako ndani ya nyumba ama ndani ya hema. Ukiendelea kusoma utasikia baadaye utasikia kwamba mgeni mmoja akamwambia nitarudi kwako mwaka ujao, wakati huu mke wako atakuwa amepata mtoto wa kiume. Sara alikuwa amejificha kwa hema. What did she do? She laughed. She laughed. Alicheka. I can imagine vile alicheka. Kwa nini alicheka? And I imagine she was a kashosh, kashosh, kashosh. Na huyu mzee wake, buda wake naye ni guks. Sasa anaambiwa atapata mtoi. Aje. Aje. Yaani ana imagine abebe mimba, azae na matiti kwa wapi? Mtoto atanyonya nini? She had to laugh. Even kubeba mimba na kuzaa. Na maybe those days hakukuwa na CA, inaitwa CS. Maybe it was not there, but you can imagine she laughed because she thought this is impossible. Yes, impossible. And that's why she laughed. Na ndio tata akaitwa Sarai. Now, alikaribisha wageni hawajui, aliwa entertain, aliwapatia chakula, and then he got a gift. When he did that, he did not expect any gift from the wageni. He did it out of his heart. Kutokana na moyo wake wa upendo, moyo wake wa ukarimu. Watu wa town, mnapenda wageni? Nyinyi watu wa town mnapenda wageni? Ambieni mtu mwingine ati mgeni atoke ushago ati anakuja kukaa siku mbili. Ibu imagine ati unga utaenda nini, itaongezeka, unaangalia kila kitu in terms of budget. Na wageni wengine nao wakija, baadaye wawe wavumilivu, wawe wazuri, wakifika huku ni kwao. Ni kwao. Hiyo remote ni yake na hata hajui kuicontrol. Hafanyi kazi yoyote nyumbani.
Na wageni wengi ni wa hasara. Zamani wageni walikuwa ni mgeni kuja nini, mwenyeji nini. Siku hizi we you think twice before you entertain. Awe brother yako, awe sister yako, awe hata maadhi ama awe fadhi, anakuja home. Unaanza kuangalia mambo in another way. Kwanza watu wa town. But you know, wageni ni baraka. Wageni ni Mungu. Na ndio unaona huyu alikaribisha wageni na aliwa entertain and he got some blessings. Somo la Injili linalingana na hili somo. Yesu ni mgeni kwa kina Martha na Mary. Na of course walikuwa na brother yao, alikuwa anaitwa nani? Lazi. Mnajua Lazi? Lazaro ndiye alikuwa brother yao, Lazi. Sasa Lazi leo hajamentioniwa. Lazi story yake inakuja kwa sababu alikuwa lini mgonjwa na akakick the bucket. That's how the only way we know about Lazi. Lakini sasa leo tunaambiwa juu ya masiste wawili. Sasa hawa Martha na Mary wote walikuwa na karakta tofauti, walikuwa na vipaji tofauti. Na kiini cha leo mada kuu hapa ni kusikiliza na kutumikia. To listen and to serve. Amefika kawaida, tunaona Martha ni mama kama anti yangu, very generous. I'm sure ameambia watu chinjeni jogoo. Labda ako na kazi mingi kukatakata vitunguu na nyanya na karati, hizo zote amezikatakata, anazikaanga. Na unajua huko ni kwa kina Yesu ni mahali pa tilapia, sijui ni tilapia ama ni kamongo sijui, but ni samaki. Samaki. So zote anazipika. Kuna jiko hiyo, jiko ingine. Ilifika mahali Martha akaboeka, macho inalia kwa sababu ya moshi na vitunguu, akainua mikono, amechoka, amekuja. Na yule sister mwingine naye sijui kama ni laziness, mimi sisemi hivyo, anasikiliza neno. Amekaa kwenye miguu ya mwalimu, anasikiliza habari njema. Wacha mama Martha aje. Amejishika hapa, hapa panaitwaje? 6. Panaitwa 6. Amejishika 6. Ana address nani? Ana address nani? Yesu mwalimu. Anamwambia Bwana. Sasa amefura. Unajua nyinyi wa mama wakati mmekasirika. Bwana, hujali kwamba dada yangu ameniacha nitumikie peke yangu. Basi mwambie anisaidie. Anamshua maybe hata mwenye kuandika hii alikuwa very kind editor. Aliedit. I can imagine, hebu ujiweke wewe mama, ujiweke kwa mikono kwa nini ya Martha. You can see the bitterness. Na madharau hata nini hivi nini umejam. Unasikia ni kama utaenda kumuinua mahali amekaa umwambie amka uje unisaidie kitchen. Amekasirika yake yote. Yesu naye ametulia, amesikia, amekuwa addressed. Akamuita akamwambia Martha 1, Martha 2. Zamani ungefanya makosa nyumbani, usikie mama yako anakuambia Mwangi, Mwangi. Unajua ni kuba, unaenda mbio, unaenda Kipchoge mara tu. Yesu amemuita Martha mara ngapi? Na hiyo ilikuwa ni kumkomesha. Zile steam, zile moto alikuwa nazo, kumwambia nini? Poa, poa, relax, relax, relax. Akamwambia, unajishughulisha na kujisumbua, unajishughulisha na kujisumbua. Ui, akina mama, wakati mnafanya kazi, wageni wakija, unafanya kazi mingi. Hebu sikia mtu anakuambia unajishughulisha na kujisumbua kwa mambo mengi, lakini kuna jambo moja tu lahitajika. Na huyu Maria amelichagua fungu lililo njema, nalo halitaondolewa kwake. Yesu hasemi kwamba Martha kile anachofanya ni kibaya. Anajaribu tu kusema katika maisha yetu hapa duniani lazima tuweke priorities. Lazima tuweke level, ni nini ya juu, ni nini ya chini, ni mambo gani ambayo ni muhimu kuliko mengine duniani. Na kuna hierarchy ya mambo ambayo tuko nayo, na hierarchy ya kwanza ni kumsikiliza Mungu, kumtumikia Mungu. Katika hierarchy is to listen to God, word of God. Hebu imagine hata saizi I'm addressing you, I'm preaching. Sasa ujue kwamba weka masaa yako in a day, 24 hours. Sema 8 hours you sleep. Masaa 8, mara nyingi wengi tunalala 8 hours, wengine 7, wengine 5. Sawa, sleeping. What about the rest? What do you do? What is number one to you and to me? How many of us when we wake up, tunapoamka kitu cha kwanza unaangalia WhatsApp, ni nini, nani amenitumia message, ni nini kinaendelea duniani, unaangalia sijui TikTok, unaangalia sijui Twitter. Sasa hizo hata hujamshukuru Mungu kwa usiku aliyokujalia. Wengine ni kufungulia radio, wengine ni kufungulia TV. We don't even bother about God. We are in our own world. Priority ni nini? How many hours do we give to God in a day? How many percentage tunampatia Mungu? I included. Maybe 5, maybe 10, kama usikizidi. The rest, how many of us tunakuja kanisa, hata kanisani Sunday, we have maybe 2 hours from 12 to 2, ama ya, kama hii misa sasa tumeanza saa 6 na kitu. It is only time. Na hata kuna mtu hapa saa hizi, hata kama mnaniangalia, ananiangalia tu lakini hayuko hapa. Kuna kaugali alibakisha jana. Kuna mahali anaenda labda date ama anaenda kula choma. You are not here. It is only your body which is here. Kuna mwingine hata ako na simu saa hii na kuona wewe uko hivi. Because priority yako is not God. Priority zetu ni za dunia. Na ndio nasikia Martha ameambiwa Maria amekichagua fungu lililo njema. Ameona Mungu the only chance. Yesu alienda kwao. Maria, Yesu was not very common in many places. Leo Maria wametembelewa. Labda Yesu anajaribu kuambia Martha, mimi ungepika tu chai, na mkate ama chai tupu tunywe. It will take 5 minutes, tunywe, tuanze kuongea. You are taking all your time. I appreciate, but it's not the priority. The priority is the word of God. The word of God is everlasting. Neno la Mungu ni la milele, lina uzima. Vitu hivi vya dunia ni vya kuisha. Vitu ambavyo tuko nazo hapa dunia, hiyo chakula leo asubuhi nilikula breakfast, bado lunch itafika na bado nitaitisha lunch. Supper bado nitahitaji. They are not everlasting. These are material things za dunia na nitaziacha. Mavazi, na Yesu anasema usiogope, usifikirie utakula nini, utavaa nini. I will provide them and I've been providing them. But priority is the word of God. Na ndiyo Benedict, Saint Benedict, mwanzilishi wa monasteries, alikuwa na maneno mawili kwa monks: work and prayer, two things. Balance the two, work and prayer. Labora et orare, to work and to pray. Na tuna mara nyingi tunakosa kubalance. There are few of us who goes extreme in prayer. Kama siku moja kwa parish, Mkristo mzee mmoja, bwana mmoja amekuja kwangu, kaniambia my wife is always in the parish. Ako kwa adoration. Hiyo room inaitwa adoration, iko wapi? Iko wapi? Anauliza hivyo. Je, huwa ninaambia nashinda huko, sijui anafanya nini huko. Kuanzia akitoka misa asubuhi adoration, anakuja nyumbani saa 12. Hapiki, haoshi nguo, haoshi nyumba, ati kwa adoration. Hii adoration ni nini? Hata nilishindwa. So I had to call this mama, kamwambia sasa ni kubaya. Hii mambo ya adoration, mimi sikwambii usije adoration, lakini balance. Baada ya misa ingia huko 1 hour, rudi nyumbani. Ukitaka kuja lunch time ujifiche hapo for 1 hour, but not the whole day in the. Mimi sisemi adoration ni mbaya, msiseme nimesema hivyo. It's good to pray, but balance. The other extreme, huyu mwingine ni very holy, akienda ofisini, yeye amefungua ofisi, amekalia kiti. Sasa yeye kwa kiti chake, badala afanye kazi ni nini? Ameakisha kompyuta. Sasa anaingia nini? Kazi itafanywa na nani na itafanywa lini? Balance. Wengine you work the whole day, the whole night, you don't even pray. We must have a balance in life. Now all of them are good. To serve is good. To pray is good. But Jesus is trying to say there is one which could be more than the other one. The priority to listen to the word of God. Neno la Mungu halichoki. Neno la Mungu linatukosoa. Neno la Mungu linatuonyesha njia iendayo mbinguni. Na ndio basi siku hii ya leo tunaposikia yale yaliyofanyika, hospitality to all, tunapokuwa wakarimu, tuwe wakarimu kwa wote ambao wanahitaji. Jumapili iliyopita tulisoma kuhusu Msamaria mwema, jinsi yule mtu Msamaria alivyokuwa mtu, hakumjua ni nani, hakuangalia kabila lake, hakuangalia ametoka wapi, alimsaidia jinsi alivyo. Ukarimu wetu uwe ni kwa wote. Utasoma mahali pengine imeandikwa na James kwamba katika nyumba ya maombi Mtu mmoja mchafu ameingia, ushers washamtoa mbio. Kumbe huyo ni Yesu. Hata sisi tumekutana na Yesu ambaye ni mchafu, tukamfukuza. Tumekutana na Yesu akiwa na njaa, tukamnyima chakula. Tumekutana na Yesu akiwa akona nguo zimeraruka, tukamchukia. Ukarimu wetu unaenda na class. Na ndio hata katika jumuiya zetu na vikundi vyetu, we have to be very careful. Jumuiya ikienda kwa fulani, mnaanza kucompare. Unajua Jumapili tulikuwa kwa fulani, uliona zile sofa set yake. Sasa leo tumepewa two stool. Huku sitarudi tena. Unaenda mnakuta ni bed 1 bed sita. Na wengine wanaambiwa wakalie kitanda. Inakuwa tena ni shida. Our generosity, our hospitality. Wengine by the way hapendi kwao watu waende kwao kwa sababu ati kwao kuko ndio hiyo. Usijidharau. Usijidharau. Na ndio unaona even kazi Kenya, kupata kazi ni ngumu. Unaweza kuwa uko na shahada yako, umepita na unaenda interview na kuangalia file, wanaona jina kwanza pale ati Father Francis Mwangi Njuguna. Huyo ni mtu wa Mlima obviously. Na wale watu ambao wanafanyisha hiyo interview ni wa, I don't know ni wa wapi, sisemi, lakini you do not belong to that system. So obviously wewe you are cut off just because of your name. Na wengi wamekosa kazi in the name of tribe. You have passed vizuri, but your name betrays you. Wengine ni region. Umeenda wewe, mimi nimetoka Kajiado County. Kajiado County. Huko nini mzuri Kajiado County? Hakuna. Huko ni kwa kina nani? Hao. So I'm denied a job and I am a Kenyan. Tribe. Oh, wewe, or maybe you belong to a certain party. So you favors, generosity inakuja kwa sababu ya party, tribe, region. You go somewhere unasema my name is Father Francis. Oh, welcome Father Francis. Hiyo jina ingine ni nani? Unajua Kenya lazima upate useme jina la pili. Kwingine utawelcome, kwingine utaambia okay, sawa sawa. Kwingine wewe leta chai kwa father. Kwingine utapewa maji kama iko. Ndugu zangu, tunaambiwa to listen is to pray. And we should give prayer priority. Service to all the people of God. We give service to the people of God without looking at their tribe, their nationality, etc., etc. You just have to go to some outside the country somewhere, ushuke ndege mahali. Hii ngozi watu wanakuangalia, I don't kweli. Unaulizwa swali lingine, ati kwani huwa tunasikia ati mnakaanga na mandovu. Nikiamka kitu cha kwanza ninaona simba hapo nje. Surely really? Yes, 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 yes. And how do you survive? Yeah, we survive, that's why I'm here. And who taught you English? Well, I went to school. You mean you have schools in your country? Of course. They think that we live in the bush. They don't regard us as people, some people. So, ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie neema Jumapili hii ya leo. Tunaposikia mambo ya Martha na Mary, Wewe ni Martha in one way, wewe ni Mary in another way. Na tutumie zawadi zetu Mungu ametupa kulingana na vile Mungu anavyotaka sisi tuweze kuishi. Tuweze kumkaribisha Yesu katika roho zetu. Tuweze kumkaribisha Yesu kila mmoja wetu katika roho yake, ili Yesu atutawale. Nami nimkaribishe Yesu na nimwambie Yesu, nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu, mwambie Bwana akushike mkono, atembee na mimi. Umkaribishe Yesu katika boma yenu. Boma yenu labda iko na changamoto, lakini Yesu akiwa ndani ya hiyo boma, there will be nothing, no problem. He's going to judge to help you. Mumkaribishe Yesu mahali unapofanya kazi. Tuondoe Yesu akiingia katika hiyo ofisi, aondoe ukabila, aondoe maovu katika hiyo ofisi. Tumkaribishe Yesu katika nchi yetu ya Kenya ambayo imejaa mambo magumu, na tunamwambia Yesu, njoo katika nchi yetu ya Kenya. Njoo Yesu, badilisha nyoyo za viongozi wetu ambao wengine wanatupotosha. Tumwambie Yesu, njoo katika nchi yetu ya Kenya. Tumkaribishe Yesu katika nchi yetu ya Kenya na dunia nzima. Na mwisho, kila mmoja wetu tuweze kukaa kwenye miguu ya Yesu na kumsikiliza. Tuko na Adoration Chapel, tuko na kanisa hapa, tutafute nafasi each day, each week kumtembelea Yesu katika adoration. Adoration chapel zingine zimejaa vumbi, people don't visit. Kanisa lazima ipanguswe kwa sababu people don't visit the church. Kuna Bible, neno la Mungu liko kwenye kitabu ya Bible. Kwingine tunapoenda kutembea, Bible imejaa nini? Kwa sababu haijawahi kusomwa. Hata unaweza enda sign hapo FM Francis Mwangi, kwa sababu haijawahi kufanya nini? Kwa sababu neno la Mungu liko hapa na neno la Mungu linatubadilisha. Na unaposikika kwenye miguu ya Yesu, anakushauri umusikilize, na you can also be able kushauri wengine in the society. Na ndio sababu leo tuko na wana commissioners wetu, watapata cheti vyao, waliweza kuhudhuria mafundisho yao. Hawa commissioners katika kanisa Katoliki ni wale ambao wanasimamia mambo ya haki na amani na haki na ukweli. Ni wale ambao ni macho ya kanisa. Kanisa liko hapa kuhudumia watu kimwili na kiroho. Hawa watu wawili Martha na Mary ni kiroho na kimwili. Ndio unaona mara nyingi tunasikia kwamba tumekula cha roho, sasa tutakula cha nini? Cha mwili. Hiyo ni kanisa. Kanisa inajenga mashule, kanisa inajenga mahospitali, na kanisa linatetea haki pia. Mahali hakuna haki, mahali hakuna ukweli, kanisa linasimamia. Na ndio tuna kikundi kinachoitwa Haki na Amani na Maendeleo. Na kwa hivyo kikundi kama hichi, kama katika kanisa, kinasimamia, kinafundisha watu, nao pia kwanza wanakuwa trained. Neno la Mungu linawaingia, mafundisho ya kanisa linawaingia, ili nao waweze kuleta transformation, waweze kuleta mabadiliko. Lakini mabadiliko lazima itoke kwa haki na nyinyi wenyewe commissioners, iingie ndani ya roho zenu na maisha yenu, so that you are transformed. Kwa sababu huwezi kupea mtu kitu ambacho hauna. You cannot give what you do not have. Kwa hivyo nyinyi commissioners, lazima kwanza muelewe kazi yenu ni nini, lazima muelewe kanisa ni nini, ili mnapoenda kufundisha, mnafundisha kile kitu ambacho mnajua. Mjue kanisa inafundisha nini kuhusu haki na amani. Yesu Kristo alifundisha, Moses alikuwako, na manabii walisimama kwa ajili ya maskini, walisimama kwa ajili ya wale ambao wamedhulumiwa, na wengine waliuawa. So even you as a commissioner, lazima uelewe, you must also be ready to suffer kama shahidi.
Na hii haki na amani, kama commissioner, you do not have to be a coward. You have to stand firm katika mafundisho, na huwezi simama firm kama haujui. Soma Biblia, soma mafundisho, social teaching of the church, catechism, canon law, hayo mafundisho yote uyajue, ili unaposimama pale kwenye mtaa, kwenye jumuiya, you know what you are teaching and you cannot contradict the church. Mkomishina ambaye kazi yake yeye amekuwa commissioned, lakini huko nje anaanza kusema hii kanisa hii sijui hata ni nini inafanya kazi gani, hii kanisa sijui wanafanya nini, hii kanisa no, ni kanisa gani wewe uko? Because first of all, because you become a commissioner, you must become a Catholic. Na hata tunasema a practicing Catholic. Ni mwaigua, mmesikia? Yeah, practicing Catholic. Mkatoliki ambaye anaishi kulingana na sakramenti. Tutaanza hiyo mambo, tuweka hiyo kipengele so that when you are teaching, you are standing there as a prophet, as a teacher of faith. You are practicing your number one. And you are in the, uko pamoja na kanisa. You are not against the church. You are in the same line with the church. Kanisa inaposema no for ABCD ni no. Nakumbuka wakati wa nini, wakati wa ule tulipokuwa tuna vote yes or no wakati fulani, kuna makomishina wengine walikuwa ule mlengo mwingine. Sasa unashindwa, huyu ni Mkatoliki na yeye ameoppose kanisa. So commissioners, kazi yenu ni ngumu. Commissioners, na hata wale ambao mtakuja kuwa commissioned baadaye, tutakuwa tukivet, because there are some commissioners ambao instead of kufuata sheria line ya Catholic teaching wako. Yesu alisema ni kondoo, ni mbwa mwitu amevaa nini? Ngozi ya nini? Don't be like that. Huku nje umevaa baji, umevaa shati mzuri ya haki na amani, lakini ndani ya roho na ukitoka nje ya kanisa unakuwa nini? Huyo mbwa mwitu. No, hapana, hatutaki hivyo. We are happy about you commissioners. Tunajua mnafanya kazi nzuri, na wakati huu ni mgumu Kenya, una kazi ngumu. Tufundisha watu wetu mambo ya social teachings, tufundisha watu wetu civic education. Uchaguzi huko mbali, mnaona vile mambo yanaendelea kuwa. We have to be prepared to teach our people. We are not in politics at all, but we are preaching the word of God. Yesu Kristo alisema akiquote Isaya, nimekuja kufanya vipofu wafanye nini? Bubu wafanye nini? Ehe. Hiyo ndio, na viwete watembee. Yesu Kristo alisema hivyo, na hiyo ndio kazi ya nabii, kazi ya commissioners, kazi ya kanisa, kufungua watu macho, masikio na hata na midomo, ili waweze kuongea na kuonyesha watu wengine njia. Kwa hivyo siku hii ya leo tunapowapongeza wa commissioners wetu kwa hiyo kazi nzuri, pia tunawaombea wasimame imara. Tuko pamoja, msiogope. Kristo yuko, atatushika mkono kama vile wengine walivyosimama, kama Father Kaiser ambaye tutakuwa na sikukuu ya tutakuwa na kukumbuka Father Kaiser tarehe 22. Yeye alisimama imara, aliuawa. Father John Hannon alikuwa hapa hii parokia kabla hajakuja ile parokia ninafanya kazi ya Matasia, alikuwa hapa na sio siku moja, alikutwa akapigwa akapigwa hapa, akaachwa akiwa almost dead, Father John Hannon hapa, kwa sababu ya kuongea ukweli, kwa sababu ya kusema that is wrong, it is wrong. Na mnajua kile kilifanyika, aliuawa kwa sababu hakuogopa kuwa kama Kristo, alikuwa nabii. So hata sisi kama Wakristo tusiwe watu wa kuogopa, tuite ukweli ukweli na uongo uongo, kama Kristo alivyosimama Imara. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu.